Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kipindi chetu cha kupeana elimu juu ya namna gani unaweza kufahamu kwamba unatawaliwa na majini wabaya. Ieleweke, kwenye dunia kuna majini mabaya, lakini pia kuna majini mazuri. Tunaposema majini mazuri, tunamaanisha ni wale viumbe wa majini walioumbwa na Mwenyezi Mungu ambao wanakwenda na kufuata kanuni na sheria za Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini wapo majini wabaya ambao hawa ni upande wa maibilisi ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu, hawafanyi ibada wala hawamfuati Mwenyezi Mungu na wanaleta madhara kwa wanadamu. Na leo nataka nikupe elimu kwa sababu sisi waganga hatutumii majini hawa wabaya, lakini tunawapa elimu ili muweze kujua namna ya kuweza kuwaondokana na majini hayo. Mimi Dr. Mandoto naweza kukusaidia kuondoa majini hayo, lakini nataka nikupe elimu ili ujue ni wakati gani na kipindi gani utatambua kwamba unatawaliwa na majini wabaya. Majini wabaya wanaweza wakawa wanatawala kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, kwenye nyota zako, kwenye vipato vyako, kwenye mahusiano yako. Majini hawa wanapotawala sehemu hizo, maana yake kila jambo linaharibika. Unajikuta kama ni ndoa unakuwa haupati ndoa, au kama kila ukipata ndoa, ndoa inaharibika. Wapo watu wengi sana, dalili ya kwanza ya kuonesha kwamba wewe unatawaliwa na majini wabaya, kama ni mwanamke, utajikuta kila unapopata mwanaume, mwanaume anakutelekeza, anakuacha. Na utatambua dalili hii itakuwa kama ifuatavyo. Utajikuta wewe unapoanzisha mahusiano na mtu, mtu huyo anakuja anakuwa anakupenda na kukufanyia kila kitu, lakini mnapokuwa karibu unaanza kutokea mfarakano, mnafarakana, mnakuwa mnagombana, hamuelewani, kila siku ni maneno, kila siku ni ugomvi. Ndugu wa mume wanakuwa hawakupendi, mume mwenyewe anakuwa hakupendi, watu wanakuchukia. Ukianza kuona unapata dalili kama hizo, usichukulie kwamba hiyo ni hali ya kawaida. Uwe na uhakika kwamba katika kiwiliwili chako, katika mwili wako unatawaliwa na jini mbaya anaitwa mufarakati jini. Jini huyu mufarakati ni jini ambaye anawafarakanisha watu. Akikuingia wewe unakuwa unagombana na watu, watu wanakuchukia bila ya wewe kuwafanyia mambo mabaya. Watu wanakuchukia kwenye kazi, watu watakuchukia kwenye biashara, watu watakuchukia kwenye mahusiano. Utagombana na wateja wako kama ni mfanyabiashara, utagombana na ndugu zako, utagombana na watu mliokuwa mnaelewana. Ukiona hali hiyo inakutokea, uwe na uhakika kwamba kuna jini mbaya anaitwa mufarakati jini. Jini huyo ndio anayekusumbua wewe katika maisha yako. Kwa hiyo na ukiona dalili kama hizo usizidharau wala usizichukulie kwamba ni hali ya kawaida ama ni hali ya maisha. Hapana, ukiona dalili hizo uwe na uhakika kwamba jini mufarakati jini anakuwa anakusumbua. Na unapokwenda kwa waganga wanaweza wasimuone, kwa sababu sio waganga wote ambao wana uwezo wa kuwaona majini hawa, au waganga wengine wana uwezo wa kumuona, lakini namna ya kuweza kumuondoa wanakuwa hawawezi. Lakini mimi Dr. Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, ni mganga mwenye nyota saba za uganga, nimekizi vilinge saba, naweza kukusaidia. Na moja ya kukutaka kujua naweza kukusaidia ni mtu ambaye nimebobea katika kazi hizi. Kwa hiyo ina maana ninapokupa elimu nakupa elimu ya kitu ambacho ninakielewa. Kwa hiyo ukianza kupata dalili za kugombana na watu, marafiki wa karibu, mnagombana na rafiki zako mliotoka mbali, unagombana na wafanyabiashara mliokuwa mnashirikiana, unagombana na mpenzi mliokuwa mmeanza mahusiano vizuri, uwe na uhakika unasumbuliwa na jini huyo. Na namna ya kuweza kusaidia, kitu cha kwanza kabisa ni kunifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto, ili niweze kukusaidia kukuelekeza namna ya kuondokana na jini huyo. Na bahati nzuri kabisa Dr. Mandoto na viwango vikubwa kwamba sio mpaka uje ofisini kwangu ndio nikusaidie. Hapana, naweza kukusaidia kumuondoa jini huyu huko huko uliko. Ukinitumia jina lako la baba na la mama na picha yako, naweza kukusaidia kumuondoa jini huyo kwa kukupa muongozo na kukupa maelekezo ambayo kama utayafuata utaondoka katika matatizo kama hayo. Usigombane na watu ukadhani ni kitu cha kawaida. Usifarakane na watu, usione wewe unapata hasira za kuwachukia watu, usione wewe unapata hisia za watu kugombana na watu ukaona hiyo ni hali ya kawaida. Uwe na uhakika kwamba huyo ni jini mufarakati, jini anakutawala na ana uwezekano kuweza kutoka na maisha yako yakarudi katika hali ya kawaida. Lakini pia miongoni mwa jini ambao wanaweza kuwasumbua watu ni ile hali na ukaweza kutambua kwamba una jini mbaya anayekusumbua, ni ile hali ya kwamba kwenye uchumi wako wapo majini ambao wanavuruga uchumi wa watu. Kwa mfano, unaweza ukawa na biashara yako uliokuwa unaiendesha vizuri, lakini ghafla ukaanza kuona kwamba unaanza kupoteza hamu ya kufanya kazi, unapata uvivu usio kawaida. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa kazini, unajikuta umechoka kazini kwenda, unajiona hii sio kazi sahihi, unajiona kazi hii haiwezi kunipa mafanikio, na wakati kabisa kazi hiyo ni kazi yenye mshahara mkubwa, ni kazi ambayo inakupa mafanikio, lakini wewe tu umeingiwa na hizo hisia.
Ukiona hali kama hiyo, ukae na kujua wewe umetumiwa jini. Huyo jini kazi yake ni kuharibia watu kwenye kazi zao, anakuharibia kwenye kazi na kazi zako, anakuwa anakuingia wewe, anakuvunja nguvu, unapata uvivu. Kama ulikuwa ni mkulima, unaanza kuhisi uvivu kwenye kilimo. Kama ulikuwa ni mtu una biashara, unaanza kupata uzito wa kufungua biashara kwa wakati, unakuwa kuhudumia wateja unaona ni usumbufu, unakwazana na wateja. Kama ukwenda kufungasha unakuwa ni kazi, pesa unatumia ovyo. Ukiona hivyo, kuna jini anaitwa muflisi. Jini muflisi, jini ni jini ambaye anayetumiwa mwanadamu ambaye anafanya biashara ama anafanya kazi zenye kumpa manufaa. Ukitumiwa jini huyu, maana yake unakuwa huwezi kufanya tena kazi, unavunjika moyo, unavunjika nguvu, kila unachokifanya unakiona kama unakuwa bored, unakuwa unajihisi uchovu na usio wa kawaida. Ukianza kupata dalili kama hizo, uwe na uhakika pia wewe umetupiwa huyo muflisi jini. Ni jini mbaya sana ambaye anatupiwa mtu kuweza kufilisika na kutumia mali zake ovyo. Mara nyingi ukitupiwa jini huyu, unakuwa hauwezi kuweka akiba ya pesa hata uwe na pesa kiasi gani. Hauwezi kufanya vitu vya maana hata uwe na pesa kiasi gani. Hauwezi kufanya vitu vya maendeleo hata kama ulikuwa na nafasi ya kufanya maendeleo. Pesa zako zote, rasilimali zako zote, unakuwa kila unapoweka unakuwa unadhulumiwa. Lakini pia kila unatumia mali zako kwa forgery, unafoji mali zako, unafuja mali ovyo, unanunua vitu ambavyo havikuingizii pesa. Wewe utanunua magari tu ya kutembelea mabovu, tena utaweza kununua vitu vya ajabu ajabu ili mradi upate kufilisika. Ukipata dalili kama hizo za kuvunjika moyo kwenye kazi zako, ukipata dalili kama hizo za kutumia pesa ovyo, ukianza kuona unapata pesa nyingi lakini unachokifanya hakieleweki na hujui pesa zako unachofanyia ni nini, uwe na uhakika kwamba wewe umetupiwa jini mufilisi. Unachotakiwa kufanya ni kunitafuta mimi Dr. Mandoto nipate kukusaidia kukuondoa katika kazi hiyo ya majini hao wabaya. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu baadhi ya majini, na leo nilikuwa nimekupa majini hao wawili, majini mufarakati jini pamoja na muflisi jini. Lakini majini hao wako wengi. Kufuatia vipindi hivi nitakuwa nikiendelea kukupa elimu ya jini mmoja baada ya mwingine ili kuweza kupata manufaa, ili kuweza kuelewa na kuweza kufuata hatua stahiki. Sikupi tu elimu hizi, pia na kuelekeza kwa kunipigia mawasiliano mimi Dr. Mandoto, utaweza kupata msaada wa kusaidiwa. Kwa kufika ofisini kwangu pia utaweza kupata msaada wa kusaidia. Ieleweke kwamba ukifika nilipo ofisini kwangu naweza kukusaidia, lakini hata kama uko nchi yoyote, upo sehemu yoyote, naelewa kuna watu wako mbali sana, lakini kupitia kalama ya uganga wa jadi niliyokuwa nayo hakuna sehemu mbali. Huko huko uliko, ukinitumia jina lako la baba na la mama, ukinitumia na picha yako, naweza kukusaidia kukuondolea matatizo ya majini hao wabaya wanaokusumbua. Na nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie kwa shida yoyote uliyokuwa nayo, kama una hali isiyo ya kawaida, kama unasumbuliwa na majini nyumbani kwako, kama unasumbuliwa na majini kwenye biashara, kama unasumbuliwa na wachawi wanaokunyima amani na furaha kwenye familia yako, labda na watoto wako, huna raha, huna amani. Ukinifanyia mawasiliano ambayo nitaweza kukuondoa katika vifungo hivyo vya majini na tutaweza kuondoa majini na maisha yako yatarudi kuwa vizuri na utaishi kwa amani na furaha. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.